Camp haijafa na kundi bado tunaendeleza, ndio kama mimi hivi ninavyokuambia, hizi nyimbo zote zina yani zikija zinatangazwa kwa jina ya Ras Omega. Greetings in the name of Almighty I, the King of King, Lord of Lord, the Conquering Tribal Land of the Judas Empire, like King Selassie I, Jah Rastafarian. Call me Ras Omega from to the River Camp Soldiers. Much respect.
River Camp sasa hivi inaundwa na wasanii wangapi?
Yani bado wako wale wale. Johmakini bado yuko ndani ya River Camp, Nikki wa Pili bado yuko ndani ya River Camp, Bonta bado yuko ndani ya River Camp, Gentries bado yuko River Camp, wako akina Young Omega, wako akina Young Arusha na baadhi ya wengine wengi tu. Yani River Camp bado iko pale pale na production bado zinazokuja, yani bado zinakuja nyingi. Zote kama hizo nyimbo zote zilikuwa unazisikia zikitaja River Camp Soldiers akina hao, zote zilifanyika huko Mtoni. Nizamu yangu omi yote, yani zote zimetokana na eneo hili hili hapa tulipokaa. Kwa hiyo hata uwaga wakiwaga huko Dar, wakija Arusha ni lazima wajage eneo hili, lakini kuna watu wenye mtazamo tofauti wanasema hao majamaa wajagi hapa kabisa. No, yani sitetei wala kwa vile, yani ukweli na uwazi ndio, yani ni lazima waje River Camp Soldiers. Ni sawa na Muislamu kwenda Maka au Mkristo kwenda wapi, wanasema Vatican. Yani hapa ni lazima waje.
River Camp, nani ambaye aligundua hilo jina? The mtu wa kwanza kabisa kuja na hiyo idea ya River Camp, tuanzishe kundi ambalo tutajiita River Camp Soldiers.
River Camp Soldiers tulikubaliana sisi wasanii wote, kwa sababu unakuta kipindi hicho kulikuwa kuna makundi mengi sana kama unavyoelewa. Rapture, Johmakini alikuwa anaitwa No, yule sio jina lake, lile ni jina la kundi ambalo lilikuwa linaitwa Raptures, ambalo lile kundi lilikuwa linawakilishwa na jamaa mmoja anaitwa Hadi Boni, na yeye Joe kipindi hicho alikuwa anajiita Ken Buster, ambayo ndio ilikuwa ni Raptures.
Rapture. Ken Bust.
Alafu kukawa kuna mimi Ras Omega, nilikuwa niko solo artist, nilikuwa najiwakilisha tu kama Ras Omega. Bonta alikuwa anatoka kwenye kundi moja Hardcore Unit, no, not Hardcore Unit. Nimeshalisahau.
Hardcore Unit ilikuwa ya Kijenge.
Ilikuwa nani wa kina nani, akina JSB kama sikosei. Walikuwa na kundi lao moja na kina Stopa, sio ilikuwa linaitwaje kidogo, na unajua tena na umri, muda umekwenda.
Long time.
It's been long long time. Sasa ndo tulikaa sisi wote tukakuta akina John ni kutokea Sinoni hapo, kuna kina Stopa kutokea Fire hapo, Bonta, mimi ndio nilikuwa tunakaa naye hapo karibu, wote kina Gentries kutoka Sinoni. Kwa hiyo ndio ikabidi tuungane sisi kwa pamoja, sababu wote wamekulia maeneo haya haya. Tukasema kwa nini tusiunde kundi likawa kundi moja tu, kila mtu achane na makundi kundi yake. Ndipo tulipoamua katika mziki wetu wa reggae kuna changamoto, na changamoto yake ni kubwa, ni kwamba mziki wa reggae unapewa nafasi ndani ya Jumamosi na Jumapili tu. Nadhani ma radio presenter ambao wanaingia kwenye vipindi vyao vya reggae wangekuwa kama oh, maskini RIP Fredwa. Fredwa alikuwa hawezi kumaliza kipindi chake bila kupiga reggae moja au mbili, lakini unaweza ukakaa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa usisikie mziki wa reggae hata mmoja. Hicho ni kitu ambacho kinachoturudisha nyuma sana katika mziki wetu wa reggae. Unapata nafasi finyo sana yani. Yaani ma radio presenter tunawaomba kwamba jamani, embu jaribu kuwa katika collection yako wewe Mr. Presenter, katika nyimbo zako zile, yani upige hata reggae moja hata mbili. Wewe unaingia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa ni masingeli na nini ama piano sijui manyimbo nyimbo, yani ni rekodi za Ulaya za wapi, lakini hamna reggae music. Sasa kitu kama hicho hata na sisi kidogo kina let down. Miziki ipo mingi, wapo akina Warriors from the East, nadhani wanagombania tunzo huko nje, wako Rasi Squad, yani kuna watu wengi tu, yani akina Jiko Man, yani wako wengi sana, yani akina Dabo, akina Susumani, yani wako wengi, yani kuna marege artisti wengi sana, lakini sasa tuna ufinyu wa kupata nafasi ndani ya redio zetu tunapata, yani sisi nawatetea na wenzangu wa taarabu. Wewe unataka kuniambia taarabu inapigwa lini? Si leo Jumapili tu. Sasa tunaona vitu kama hivi.
Taarabu ni leo Jumapili tu, reggae music ni Jumamosi tu. Sasa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa ni miziki tu ya kawaida. Sasa Unaona, hata na sisi wenyewe ningekuwa tunapigwa kama mabongo flavor Ras Omega, ningekuwa yani yani ana nyimbo za kutosha.
So fresh. mbali sana,
Sasa ingine ukifikiria kitu kama hicho unaona tu nitakuwa nakwenda kupiga tu kwenye matamasha, kwenye matamasha, kwenye matamasha, sababu nani kwenda kufanya music mpaka ufanye production studio, ufanye video ina cost hela mingi. Je, zitarudije? Na iwapo kama unapigwa mara moja
kwa wiki, ni hasara.
kwa wiki Ni hasara kubwa. Hakuna mtu anayetaka hasara.
E bana, huyo ni Ras Omega kutoka River Camp Soldiers. Hope umeenjoy sana kinoma noma mwanangu. Hii ni Kiswahili TV, tunatokea Arusha mjini. Nikwambie tu kuwa kama bado hujasubscribe akaunti yetu, hii ndio time yako pia kuhakikisha unatisha habari na burudani, hapa ndipo pahala pake. Ras Omega, tuache na flavor moja basi ya kibabe sana.
Yes,
Umekaa chimbo muda mrefu, umetengeneza mangoma kibao, umenipa maflavor kibao, lakini najua pia mambo ni vishengele kinoma noma. Tuache na hiyo mwanangu, mashabiki zako hao hapa wanakusubiri, sio poa, wamemisi kinoma flavor zako zile. Karibu.
Da, yani flavor ziko nyingi sana yani da. Kuna kitu kimoja ambacho Ras Omega pia kinamuuma. Mimi vitu vyangu vyote vinakuwa vina base ndani ya society. Kuna kitu kinaitwa 1 million. Hiyo milioni inasema ina sound inasema 1 million alikosa milion, kumbe ndugu zake ni mamilion. Rest in peace, alikosa milion, ndugu zake ni mamilion. Rest in peace, oh, ndugu zake ni mamilion. Wanaposti vitu vya mamilion, 1 million, buffet million. Yani unakuta mtu ndugu zake yani wamemsomesha, yani ni hii historia ni kaka aliwasomesha ndugu zake kwa mamilioni, lakini yeye alikosa milioni moja tu ili atibiwe. Lakini unakuja kushangaa siku ya kilio chake, jeneza lake milioni, suti 1 million, buffet milioni, rambi rambi milioni, mpaka ile yani kitu chote mamilioni, lakini mbona huyu alikosa milioni sasa?
1 million kutoka kwa Ras Omega.
Iko yani 1 million. Kuna mama I love you, mama I love you, I love you, mama I love you, I love you mama, mama I love you, oh I love you mama I love you. Hey, kuniweka tumboni miezi 9 mama, I love you, I love you. Oh, kila napopita all eyes on me, people talking about me. Wengine wanasema eti yule mshona viatu ndiye baba yangu, wengine wanasema msuma mkokoteni ndo mama yangu. Mama tell me the truth, me want to know the true story about my father. Hey, mama I love you. If you cry mama, you make me to cry too. I don't like to see if you cry mama, machozi machavuni kwako ni mkuki kwangu. Oh, mama I love you. Oh, oh la la la. Oh, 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 oh. Mama I love you. Hey, River Camp Soldiers, I love you mama. Milololo love, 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 love.
The Guantaman Ras Omega River Camp Soldiers hapo alikuwa anakuonyesha ni jinsi gani ana uwezo pia wa kuandika flavor. Ragamuffin zimekuwa zimelala. E bana, mimi sina la ziada. Nilikuwa zangu River Camp, nyuma kule mto wa maji unafoka unatiririka. Stay tuned. Kiswahili TV, mimi naitwa Deco B, tunapatikana Arusha mjini. Karibu sana.